Haya haya, mje kumekucha na makucha yake, mje tukutane kwenye kilinge cha umbea na madam Mswahili. Mje vipenzi vyangu, weka bando wewe. Una bando, nenda kwa Mangi kakope, weka bando, ingia zako YouTube burudika na umbea wa Madam Mswahili. Habari ndo hiyo, pambe tu na maisha yanaendelea. Usisubiri kuhadisiwa. Basi kama wewe ni mgeni wa channel hii, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Hakikisha unagusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote ile wewe iwe wa kwanza kukufikia. Unapogusa alama ya kengele, nikiposti video tu wa kwanza wewe kukufikia. Alafu kama kawaida yetu ile ile, ukiwa wa kwanza usisahau kucomment hapo na kulike. Una comment unasema madam nimekuwa wa kwanza. Kwa hiyo gusa alama ya kengele ili gift zisikupite kipenzi changu. Haya haya, leo nimemleta kwenu Baba Levo, Chawa Pro Max. Chezea wewe. Hey. Yaani watu wanaishi tu maisha rahisi. Bongo, bongo maisha rahisi, ushindwe wewe tu. Kama una nguvu unatumia akili unaishi. Sio lazima ukabebe mizigo huko masokoni ufanye nini. Sio lazima, yani kuna kazi nyingine sio za kutumia nguvu. Kuna kazi nyingine ni za kutumia akili tu na maisha yakatiririka. Yaani bongo huwezi kufa njaa. Ukikosa nguvu unatumia akili, maisha yanatiririka. Kitonga tu stoloway, watu wanaishi. Wewe unasubiri nini huko? Shauri yako. Wewe una kazi ya kukaa ndani unajifungia, hali ngumu, maisha magumu, maisha magumu. Oh, sina pesa, sijui nini, pesa hamna, imekuwa ngumu. Pesa hamna kakwambia nani? Pesa ipo na watu wanatumia. Pesa watu wanayo na wanatamba nayo. Kwa hiyo unaosema pesa hamna, sema sina pesa, usiseme pesa hamna. Pesa ipo kama kawaida. Na watu wanatumia. Watu wanaishi kwa kutumia akili tu kama hivyo, uchawa na maisha yanaenda. Mtu anakula vizuri, analala vizuri, maisha yake yanaenda. Ginja nginja kia kia. Wewe mwenzangu na mimi una kazi ya kujifungia ndani, hali ngumu, hali ngumu, shauri yako. Endelea kukaa ndani kaa utumbo wenzio huko aka, mambo yanatiririka tu kama maji kwenye bomba. Habari ndio hiyo. Basi bwana, nimemleta kwenu Baba Levo. Baba Levo bwana. Baba Levo bwana, juzi kati hapa alifanya tamasha fulani la Seven Media, aliandaa katamasha fulani na kuna wasanii akawaleta wa vichekesho na kadhalika. Tamasha likaenda vizuri, lilikuwa pambe. Mimi mwenyewe niliangalia mwanzo mwisho. Tamasha lilikuwa pambe, lilikuwa zuri. Baada ya hapo basi mkewe akawa anafanyiwa interview na waandishi wa habari. Kama mnavyojua waandishi wa habari bwana, pekupeku pekupeku, fukufuku, kwa wale wadudu fulani vifukufuku wanafukuaga chini kwenye michanga, wanaacha vishimo, ndo waandishi wa habari. Hawakubaliki kupitwa. Kama sisi wa Mbeya tukubali kupitwa. Unapitwaje sasa kwa mfano? Napitwa vipi? Naanzaje kupita? Kupitwa sipitwi, mpaka kinaeleweka. Basi bwana, katika kumfanyia interview akamuuliza maswali mawili matatu mke wa Baba Levo, Mama Ruby, akamuuliza kuhusiana na mmewe, jinsi anavyojichetua, mambo labda anayoyafanya, show bwana anazozileta kwa wasanii, inakuwaje au imekaaje. Mama Ruby bwana akasema, mimi mume wangu kule kujichetua kwake na kufanya mambo ya ovyo kwake, kushobokea wasanii kama mnavyosema, ile ndo kazi yake. Sisi ndo tunakula, sisi ndo tunaishi. Tunaishi maisha mazuri, tunavaa vizuri, tunakula vizuri, watoto wanaishi vizuri, tuna relax, tuna enjoy, tunafanya kila kitu mnachokijua nyinyi. Tunapata starehe zote mnazozijua nyinyi kwenye dunia kwa ajili ya ule ule uchizi uchizi wake, shobo shobo zake, uchawa wake, kujichetua kwake. Kwao mambo pambe tu, mambo yanaenda, mambo wanayo, mambo wanatamba nayo. Wewe uogopi? Halo. Basi bwana akasema bwana yeye maisha ya mume wake yeye ameyafurahia, ameridhika nayo. Kwake pambe tu anaona mazuri na anazidi kumuombea dua. Manake kwamba akisema aache yale maisha kwa haraka haraka, wewe unafikiri ataishi vipi? Aache uchawa ndo pu ghafla yeye na mwenzie Mwijaku wameacha uchawa, inakuwaje? Wataishi vipi mjini? Mjini pagumu. Haya, bora mwenzangu na mimi huyu Baba Levo ni msanii kidogo anaimba. Haya, na mie yule mwenzangu na mie alikuwa mweusi kama balozi wa mkaa, mweusi kama chungu cha mganga, yule Mwijaku akiacha uchawa yule anaishi vipi? Si anakufa njaa mjini na familia yake inateketea yule. Inateketea mama, hatari. Kama sijui nini nyumba manyasi ilonguzwa moto, itateketea vibaya sana.
Kwa hiyo wenyewe wake zao wamelizika na hali zao, uchawa ndo unawafanya wao hivyo, yani wanawake wavae vizuri, wanaishi vizuri, wanavaa nywele za bei, wanavaa kama hivyo vitu vya gharama, nguo za gharama, wanaishi kwenye nyumba nzuri. Wenyewe wanajiona wanaishi expensive life. Kwa ajili ya nini? Ya mambo haya ya wanaume zao. Sasa wewe mwenzangu na mimi, kaa huko pembeni, anza kusema, oh, mke wa Baba Levo ana moyo sana, mwanaume yenyewe vile, mwanaume nakwambia anajichetua, mwanaume nakwambia tumbo kabu huyu, anavolinaniliu, mwanaume sijui yuko vipi vipi. Wenzao ndo wanakula hao, ndo wanaishi, ndo maisha waliochagua. Wewe mwenzangu na mimi, Mwajuma Juso, uko na Abdalla kichwa wazi, hamna lolote, hamna mbele, hamna nyuma, bechi ya chede, pechi ya lolo. Lakini wenzenu wao ndo wao wanapepea tena kaa bendera kwenye mlingoti. Nyinyi mnaokaa mna kazi ya kuwasema. Kwa hiyo Mama Ruby amesema haogopi hayo maneno ya watu, hana muda nayo, kwa sababu kama kusema walianza kusema muda, hawajaanza juzi wala jana. Mpo. Lakini yeye ndo haelewi mwenzenu wala asikii. Yani kama mkoko unaalika maua. Na watoto ndo kama hao, kazaa kwanza na mtoto wa pili kazaa, na anasema tena na tena ataongeza, na kazi ya mumewe kalizika nayo ya uchawa. Hizo hizo shobo zake ndo zinazomfanya wanaishi. Kwa hiyo nyinyi muendelee kukaa huko pembeni kupiga kelele, mpige kelele mpaka mpige kelele tena, ongeeni mpaka muongee tena. Mwenzenu ajali, hana habari na muda huu hata hana wa kukaa kuwasikiliza nyinyi. Wakati nyinyi mnaopiga kelele, mkija kujiangalia na yeye tofauti, yaani tofauti kabisa kwenye kila kitu. Mwenzenu maisha yanaendelea, maisha pambe, maisha mazuri. Wewe mwenzangu na mimi mlo wako la kaa mbili. Ukila asubuhi unauawinga hiyo mpaka jioni. Tena asubuhi yenyewe uli mapema, chai inanywa saa 5. Uliona wapi kwa matajiri chai inanywa saa 5 wewe? Saa 1 asubuhi, saa 1:30 watu wanatakiwa wawe maofisini. Saa 1 kamili chai iko mezani, dada kashaandaa, mtu anatoka ndani, pambe tu anakuta chai iko mezani, anakunywa chai, anaingia zake ofisini. Wewe mwenzangu na mimi, chai ya asubuhi siwezi, chai ya asubuhi huwezi, maisha yako dhaifu hali. Unajua kabisa ukinywa chai saa 1, saa 6 utatakiwa ule wewe. Saa 1 jioni usiku, saa 2 utatakiwa ule. Unayo hiyo milo mitatu, laka tatu unazitoa. Wakati pangu pakavu jioni, jikoni kila wakati kafapaka. Ndo pale unapoua winga, ngoja nisubiri saa 5 ninywe chai. Unajua ukinywa chai yako saa 5 wewe umekaa mpaka saa usiku hiyo imetoka, na usiku wenyewe hakuna chakula kinacholika mapema. Saa 4 hiyo ukifanya masiala hadi saa 5 kasoro. Muda mwingine mpaka watoto wanasinzia, wewe bado unahangaika na jiko. Ndio maisha yetu ya kimaskini na ya uswahilini. Usijifanye chai ya asubuhi wezi. Wewe nani alokuambia dagaa? Oh, mimi kachumbari napenda kwa nani alokuambia kachumbari mboga wewe? Kachumbari kichocheo tu kile kidokezo, udambwi dambu wanaita. Wewe ukajifanya ninaipenda kweli, nikikata nikipata na dagaa langu pale la buku. Wewe alokuambia dagaa mboga nani wewe? Usijitie unapenda. Huna, utafanyeje? Kwa hiyo ndio hivyo, nyinyi mnaendelea kupiga makelele huko kwenu mnahangaika. Kia kia nginja nginja, hali ngumu hatari. Mnatia huruma. Lakini wenzenu maisha yanaenda afu pambe tu. Hawana habari wala hawajali. Habari hawana wala hawajali. Mambo yanaenda, mambo pambe, mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Kazi kwenu sasa nyinyi kina Mwajuma Juso. Mmekaa tu huko. Mnaongea kimepanda, kimeshuka, kimefanya vile, kimekuja vile. Wewe tafuta hela, waambieni wanaume zenu kina Abdalla Kichwazo watoke wakatafute hela. So mnakaa tu mnalala, tafuta pesa. Ukikosa nguvu tumia akili wewe. Mjini maisha ni rahisi, hakunaga maisha magumu. Na pesa ipo, watu pesa wanao na wanatamba nayo. Tafuta pesa, unatakiwa utumie akili. Shauri yenu wenzenu, mambo ndo yanaenda hivyo.